Kumbe minazi ile umenunua wewe sasa hivi.
Eh, ile minazi nimenunua mimi.
Ah, kweli mwanangu. Fursa ya dili.
Fanya twende baba. Muda huu.
Kweli baba.
Eh, afande. Ameshaingia kingi kweli tayari. Okay. Tayari kaka.
Oh, kabkubwa. Baridi mwanangu.
Haina noma mzee hapo.
Hizo fursa hizo.
Wewe usiwaze kaka.
Eh?
Haina shida kaka.
Hii kesi hata mama anaiweza, maana hata mimi juzi alishai kunitongoza na baada ya hapo nilimkataa, na baada ya kumkataa alihitaji kunibaka.
Ulifanya nini baada ya hapo?
Kama unavyojua mama yangu aliwapigia simu kituo cha polisi, na baada ya hapo Yuzo hakuonekana ndani ya mwezi mzima.
Sasa hapa naona hii kesi mama yako ni kweli anaiweza. Na anaiweza kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa hiki kijiji. Na nitahakikisha hili swala mimi nalikomesha. Kama wengine wameshindwa, basi mimi na mama yako tutahakikisha kwamba hili swala lazima tulikomeshe. Sasa atakaporudi mwambie Lusajo alikuja hapa. Sawa? Usahau kumwambia mama.
Sawa. Oh, Jamari.
Vipi?
Safi. Njoo mara moja.
Nilikuwa na haraka ndio maana nilishindwa hata ku. Ehe, lete mtu.
Sina jipya, ila ukutana na mjomba wako mwambie mama amesharudi.
Sawa, nitamwambia, ila sidhani kama wataweza kufanikisha hilo, maana ni muda mrefu sana walikuwa wanahitaji kuifanikisha, ila walishindwa.
Mjomba wako alinificha. Je, wewe unaweza kuniambia nini kinachoendelea?
Samahani, mizali mjomba alikuficha na alishindwa kukuelezea, hata mimi sitaweza kukwambia. Kwa heri.
Kumuozesha binti chini ya umri wa miaka 18 ni makosa, na hatutakiwi tufanye hivyo, yaani hatutakiwi kabisa tufanye hilo jambo. Sasa katika hili nimeona hapana, nije kwako, kwa sababu ukiangalia huyu mtu wenyewe ambaye nataka kumuozesha ameshakamatwa, na mimi pia tetesi nilizozipata kwamba nitakamatwa. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuomba mwenyekiti, tuyaongee haya mambo tuyamalize yaweze kuisha, sawa. Kwa hiyo naomba sana mwenyekiti.
Sasa mimi nikuondolee wasiwasi. Wewe ni mwananchi mkubwa sana uliyenichagua, lakini ukishamchagua mtu kamweka na taarifa zikishaletwa pale ninapoletewa jambo mimi kama mwenyekiti, kuna lile jambo inaishia kwenye ofisi za wenyekiti, lakini kuna jambo ambalo lazima liende kituo cha polisi. Lile ni jambo kubwa ambalo mimi niliona siwezi nikalimaliza mimi kama mimi, na kisheria siruhusiwi. Ikabidi jambo nilipeleke kituo cha polisi. Na uzuri nilipofika kituo cha polisi, polisi wako vizuri sana, wako mahiri na kazi, wakalifanyia uchunguzi. Na hapa ninapokuambia mtuhumiwa kaishakamatwa. Kwa hiyo kama kaishakamatwa, hapo ni kazi ya polisi kushughulikia kazi yake. Kwa hiyo hata ikifikia kama wewe ukihitajika kule utaitwa ukaenda kutoa maelezo. Hapo mimi nakuwa sina cha kukutetea. Kama mwananchi nimebeba tatizo lako, nimelipeleka kwenye ngazi ya juu ili litendewe kazi. Hapo ndo kazi yangu imesimama vizuri. Sina mbinu nyingine za kuweza kukutetea mimi.
Mwenyekiti, huyo mtu mwenyewe ameshakamatwa, na mimi pia inawezekana nikakamatwa. Wewe nakuomba unisaidie mwenyekiti, unajifanya hutaki. Oh, sijui nimewapelekea mapolisi, sijui wameshalifanya hivi. Ndio nini sasa? Hasa hapo unanisaidia nini? Nisikilize nikwambie mwenyekiti. Sawa? Wewe utabaki kuwa mwanamke tu. Sawa? Hata kama ukiwa mwenyekiti, lakini wewe ni mwanamke tu. Katika jambo hili mimi nitakuhakikishia kwamba mimi ni nani. Sawa? Mimi hapa kijijini nitabaki, na ikishindikana kubaki, mimi hapa kijijini nitaondoka. Lakini nataka nikwambie hili jambo mimi nitalimaliza kwako. Tena nitalimaliza kwa njia yoyote ile, iwe kwa bunduki, iwe kwa panga, hata iwe kwa ndumba, mimi nitakusagia wewe. Na nataka nikuhakikishie kingine, nikinyanyuka hapa nikiondoka, wewe lazima nitakapokutana mimi na wewe uso wangu ukagongana hivi ngii, basi ujue mimi toa kabisa roho yako wewe. Sawa? Huu mguu wangu huu, mguu huu, huu mguu ukitoka huu, ukirudi huu, mwaga wa
Viongozi bila kupambana hawa watu hawa hatutoweza kusonga mbele. Hakuna kuangalia mtu yoyote. Na hapa inabidi niende polisi nikatoe taarifa, huyu mtu atatoroka. Kabla hajatoroka wamweke ndani mpaka swala hili likamilike.
Hizi taarifa ni za muhimu sana na nipasa nikamwambie Lusajo. Mama ametoka ameenda kituo cha polisi na mzee Riko pia anahitaji kutoroka. Nisipomwambia Lusajo nakuwa nakosea. Kwa cha kufanya, ngoja nikabadilishe nguo nyumbani, alafu nifuate Lusajo nikamwambia. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nilikuja kwenu sikukukuta. Kiukweli Lasna yupo kwenye hali mbaya sana na nimemwacha katika msongo mkubwa wa mawazo kwa yale ambayo yamemkuta.
Agata, vipi kuhusu mama yako? Kwani yeye yuko wapi?
Mama alitoka asubuhi na kuelekea kituo cha polisi kwa ajili ya haya yanayoendelea. Hivyo fanya juu chini kamwone Lasna.
Jamal. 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 Jamal.
Wewe
Wa Jamal. Jamal. Najua ni maumivu sana, lakini nataka kutambua jambo moja. Umekuwa wewe ni shahidi wa maisha ya Lasna. Alikuwa akiishi kama hana wazazi, amekuwa akiishi kama amekuja kwa bahati mbaya duniani. Kiukweli maisha yake yalijawa na huzuni, yalijawa na masikitiko, yalijawa na simanzi ambazo siwezi nikamaliza kuzielezea. Hivyo ni muhimu kwamba tuonapo watoto wanaishi katika mazingira magumu, tuwe na mioyo ya kuwasaidia. Kuna watoto wengi huko mtaani wanateseka, wanahangaika, wanaishi katika maisha ya taabu na wanakosa msaada. Lasna aliishi maisha hayo, lakini nataka kutambua kitu kimoja.
Hautaki tukate tamaa katika ndoto zetu ambazo tunaziamini. Lasna natumaini alikuwa na ndoto kubwa katika maisha yake, lakini vikwazo vya familia yake, vikwazo vya jamii yake na vikwazo vya watu wanaomzunguka vimepelekea kupoteza maisha yake. Tuonapo watoto wanaishi katika mazingira magumu, tuwe na mioyo ya kuwasaidia, tusikilize maumivu yaliyoko ndani ya mioyo yao. Hapo ndipo utapata baraka zote za ulimwengu. Jamali, kwa kuwa kitabu hiki kilifunuliwa, mimi ninaona inapaswa tukifungia hapa. Acha kulia Jamali.
Wahenga wanasema sikitiko la mahaba huzidi msiba. Na hakuwa kama rafiki wangu, ila alikuwa kama ndugu, na sikutarajia kwamba ipo siku atakuja kuniacha na nitabaki peke yangu, ila methali umesema funike kitabu, sawa, wacha tuyasahau yaliyopita.
Jamali mjukuu wangu, nyamaza, futa chozi. Lasna alikuambia utamkumbuka na utaendelea kumkumbuka.
Jamali, Jamali, tuanzishe maisha mapya.